Joshua Makondeko, bonge la baba.
Siku moja nilienda kwenye ibada moja, naomba ukae. Mimi wanapenda kwaya ikiimba vizuri wanatoa hela. Hela labda niwe awe nazo mke wangu. Nikiwa nazo mwenyewe. Ukiimba nimeguswa moyo kanisani kwa sababu nakumbuka dunia wanavyocheza watu, kina Sholo Mwamba wanavyocheza. Sisi kwa Mungu tuna tabu ya kucheza ujue. Tunahitaji mpaka kwenye harusi au send off ndio tunacheza mpaka chini, mpaka tumeshalewa ulabu. Kanisani tunasimama kama mgambo ujue. Amen. Utaona mpaka vibibi kwenye harusi vinaruka. Hey, bibi kimeshalewa tayari. Kanisani wanaona aibu kucheza. Kwenye muziki wanacheza. Nilienda UDOM, niliona wanafunzi wanacheza, wanajikunguta na kufeli kwa jina la Yesu. Wanajikunguta na magonjwa mpaka nikashangaa walinialika UDOM. Sasa siku moja kwaya ikaimba vizuri kanisa moja, nilikuwa nimenunua $200 mahali fulani.
Yes.
Sasa nikafikiri walipoimba vizuri wala sikuangalia. Na mke wangu sikumwambia, maana angeniambia wewe nakujua akiimba vizuri mtu akihubiri vizuri unarusha hela yako. Wenzetu huko kwenye mitaarabu wanatunzana ujue. Hey, na nyimbo zenyewe za ovyo ovyo, mlambe, mlambe, alambwe nani hapa toka. Lakini wanatunzana na nyimbo mlambe, si analambwa nani hizi mchumu, anachumiwa nani hapa? Siku moja nilienda Chalinze, mimi wanafanya matamasha. Nikakuta Chalinze wameandika Pasaka mashauzi haiteka Chalinze. Nikasema hapa nilipata hasira. Nikasema hapa Chalinze haitekwi na mashauzi wala nani. Nilikuwa na milioni 4 mfukoni, nikaitisha kikao cha madhehebu yote, nikagawa posho, tukaandaa tamasha. Moto ulishuka, moto wa Roho Mtakatifu ukailamba Chalinze.
Amen.
Hakuna roho busu wa Roho Mtakatifu likashuka, likailamba Chalinze. Nikagawa bicycle, nikagawa vitu bure, nikasonga mbele. Amen.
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 Ile kwaya Bwana iliimba. Halafu mimi nikasikia tayari nguvu imeshuka kwa njia ya uimbaji, nimehubiriwa tayari. Na mimi nahubiriwa kwenye uimbaji tu. Nahubiriwa mtu akihubiri kuliko anavyohubiri mwenyewe. Nikatoa hela bila kuangalia. Nikatoa $100 nikarusha, kwaya ikastuka. Nikaona kama wamepata bomu hivi. $100. Nikasema wamestuka, wamedharau nini? Mimi nilifikiri buku ujue. Wewe zuia hela, Mungu atakunyang'anya kwa namna ya ajabu wewe. Kasome Mhubiri sura ya 5 mstari wa 11. Mali ikiongezeka walao nao huongezeka. Mwenyewe itamsaidia nini ila kuitazama kwa macho. Wewe ukilimbikiza mali vikao vyote vitafanyika kwenu. Sio kwamba handsome, kuna hela. Wengine watalala mpaka kwenye korido, hapa pananitosha. Sio panamtosha, kuna hela. Amen. Amen. Wengine mpaka utambulisho utakushinda, huyu nani? Huyu shemeji yake babu. Shemeji yake babu unamhitaji. Lakini wote wamekuja nyumbani. Pana kuna mali imeongezeka. Mungu anaruhusu walao. Kuna watu wanakukopa hawarudishi.
Oh yes.
Mara umefanya hivi haiwezekani.
Oh yes.
Waliopanga nyumba yako hawalipi kodi.
Hey, hey.
Wababe kuliko mwenye nyumba. Mali imeongezeka. Huleti kwa Bwana, Bwana anaruhusu walao.
Aha.
Amen.
Amen.
Nikarusha Bwana ile $100 chop. Nilipona wameshangaa, nikarusha tena nyingine. Nikatoa bila kuangalia. Nikafikiri natoa buku, kumbe natoa $100 tena 200. Nilipona wameshangaa, nikatoa elfu kumi kumi tatu. Nikaona zile ni ndogo, zile 2000, ngoja niongeze 32,000. Nikarusha tena. Niliporusha tena ile kwaya mpaka ikasimama kwanza. Baadaye nikaona unapiga tena step. Usifanye mchezo na hela. Kutoa hela kama kunyanyua vitu 25 vya treni sio mchezo hela. Siku moja nilipanda daladala alafu kondakta anadai nauli, nilikaa na kijana mmoja teja, nikaona ameingiza mkono wake mfukoni mwangu. Nilipomuuliza vipi, akasema mzee nimesahau mfuko wangu. Sasa wewe kuna mtu anayesahau mfuko wake wenye hela? Usifanye mchezo na hela. Amen. Kutoa hela mpaka uwe na Mungu kwa jina la Yesu. Bila ya Mungu huwezi kutoa. Bajeti ya nywele yako itakuwa zaidi kuliko bajeti ya sadaka. Mpaka uwe na Mungu ndani. Amen. Wewe.
Power.
Ilipomalizika ibada nikaenda washroom. Nikaanza kutoa, niangalie $200 zangu hazipo, na homa nilipata. Sadaka mpaka upate homa. Nilipata homa ujue. Amen. Wewe usifanye mchezo na hela, Mungu akupe neema kwa jina la Yesu. Amen. Habari ya sadaka upate neema. Wakorinto wa pili sura ile ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Maana anasema, maana neema waliopewa makanisa Makedonia walipokuwa wakijaribiwa katika dhiki nyingi, wingi wa maskini wao uliwaongezea kipawa chao cha utajiri. Ule mstari wa 3 anasema, maana wanashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walivitoa vitu vyao. Wakorinto hawakuwa matajiri Makedonia, lakini walipata neema ya Mungu. Amen. Umaskini ukaongezea kipawa. Utoaji ni kipawa. Amen.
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 Rumi sura ya 12 mstari wa 8, tunahitaji kipawa cha utoaji.
Utoaji sio mchezo. Bwana akupe neema katika jina la Yesu.
Amen.
Akupe neema ya kutoa, sio fedha, akupe kipawa cha ukarimu. Mkiishi pamoja mke na mume mmoja na kipawa cha ukarimu mtakosana. Mwenye kipawa cha ukarimu hata sukari nusu kilo anagawa hiyo hiyo. Amen. Usikie ana mali, kipawa cha ukarimu. Na Wakristo hawapendi vipawa vya ukarimu, wanapenda vipawa vya kuhubiri, vipawa vya kuimba. Kipawa cha ukarimu hawakitaki. Amen. Wewe wataimba haleluya, tutaimba mbele za Bwana, wanataka kwenda mbinguni. Hela! Utaona wamenywea tayari. Unaona wanataka hela. Hakuna mtu anaishi na hela yake. Kuchangiwa hakutaisha. Daladala na nauli, mke na mahali, shule na ada, simu na vocha, kanisa na sadaka.
Power.
Amen.
Amen.
Utachangiwa mpaka umelala kwenye sanduku. Unajua hujui watu wanachangia, we mtaji. Watakwenda kunywa pombe Kitonga au Mombo. Mwenyewe umelala wamekuchangia. Hakuna mtu anaishi na hela yake. Amen. Ukisema wachungaji wanataka hela au matume au manabii, unakosea. We unachangiwa mpaka na waganga wa kienyeji. Wananunua soda, wametoa tayari kodi. Unajengiwa barabara, wamechanga waganga. Amen. Toa kwa Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Na kwenye fedha Mungu ni mwanajeshi. Kwenye fedha hakuna mchezo. Kasome Malaki sura ya 2 mstari wa 8. Malaki 2:8. Fedha ni mali yangu na sadaka ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo kimbelembele.